Karibu Tuzo Online.
Mechi yetu ya ligi kuu ya klabu bingwa tunacheza tarehe 17 Jumapili Lupaso, na uhakika sisi Lupaso huwa tunautendea haki ule uwanja.
Klabu bingwa na Nyasa Big
Hawa jamaa wajipange, kwa sababu Simba Sports wachezaji wetu na sisi wenyewe na viongozi wetu na benchi letu la ufundi, kwanza wakishatuonaga pale Lupaso tunavojazanaga vile, kila mtu kwa kweli huwa anachanganyikiwa. Sisi target yetu kubwa sana ni matokeo, ni matokeo tu. Wao sio wamepata goli 4 jana, sisi target yetu ni kupita ile rekodi yao. Yani ndio hicho, yani ujue Simba mara nyingi tunatakani tuwe juu kuliko wao. Kwa wao wamepata goli zile 4 kwa timu ambaye yani choka choka mbaya, wamepata. Lakini sisi kwa hawa kidogo wana uwezo hawa, tutapiga wale hata goli 5 hata 6, hakika mimi ninao bila tatizo la aina yote. Najiamini mno, naamini sana wachezaji wangu, naamini sana viongozi wangu, benchi langu la ufundi. Yani najiamini kwa wana Simba wote, tukimweka Mungu mbele tutapata matokeo hapa Lupaso kakangu. Kusipokuwa na shaka aina yote kakangu.
Comment yako kwa Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene, ni ipi so far kwa mechi ambayo umeitazama moja, lakini wewe unamjua vizuri Juma Mgunda, uwezo wake, amekuwa pale Taifa Stars, Coastal na hivyo ambavyo amekuja huku. Comment yako ni ipi?
Juma Mgunda, Guardiola mnene, Big Guardiola apendage kufeli. Apendi kufeli, muda wote anakuwa anachangamka. Unajua mchezaji anapokuwepo mle ndani, wewe kocha muda mwingi unatakiwa uwe kama unawastua stua hivi, unawastua stua. Kwa hiyo Juma Mgunda na uhakika ninamwamini mno. Ninamwamini mno. Pasi na shaka aina yote, pasipokuwa na longolongo la aina yote. Juma Mgunda ameanza kwanza na bahati, ameanza na mguu mzuri, ameanza mechi ya ugenini anapata goli 2. Ugenini goli 2. Kwa kweli ameingia na mguu mmoja mzuri sana. Nafikiri hii yote kwa vile anapendaga sana kumtanguliza Mungu mbele. Nafikiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au Mwenyezi Mungu wetu muumba mbingu na nchi amemuonyesha Mgunda, dua lako nimelisikia. Kwa sababu kitu cha kwanza kabisa alisema nachoomba wana Simba waniombee. Hapo hajaonana na wachezaji, hajaingia kwenye pichi na wachezaji, kaanza kumtanguliza Mungu mbele. Ukimwomba Mungu, Mungu kasikia kilio chake, kamnyanyua. Kwa hiyo tayari pale kashakuwa tayari na ile nguvu fulani ya kujua kabisa kwamba tayari nishafanikiwa. Kwa hiyo sina wasiwasi naye wana yote, 100% kakaangu.
Sawa, cha mwisho kwa mashabiki wa Simba, hasa mashabiki wale ambao wanakata tamaa mapema. Uliona ile mechi wakati imetoka na sare na dhidi ya KMC wakaanza kuongea maneno yamekuwa mengi sana. Ni ipi? Na niliona wewe unajaribu kuwaelimisha kwamba mpira sometimes una matokeo yanabadilika pia.
Nachoshukuru baadhi ya mashabiki wengi wameshaanza kunielewa na wanalielewa hilo. Kwa hiyo sana sana wale wa mkoani Mbeya, tuna mechi inaikuja kabla ya mechi hapa. Kabla ya mechi hapa ya tarehe 17 hapa katikati tuna mechi ambayo timu yetu nafikiri inaingia leo Jumanne, inatakiwa iwepo Mbeya. Jumatano ndo tunacheza na Prison. Wale ni Prison, urekebishaji wa tabia. Kwa hiyo na sisi pale tutakwenda na style ya Suma JKT New Plan B, kwa sababu wale watapiga style kama pila style ya kijeshi jeshi, na sisi itabidi tutie style ya kijeshi jeshi, Suma JKT New Plan B. Kwa hiyo sina wasiwasi na yote, nachoambia tu wana Simba, dua ndio kila kitu. Mimi Mwenyezi Mungu akinijalia nikiwa na afya njema, inshallah Mbeya nitakwenda, sina pressure aina yoyote. Nitakwenda, jamaa zangu wa Grant wameniambia nitakwenda, nitafika sehemu nzuri kabisa, haina tatizo la aina yoyote. Yuko jamaa mmoja anaitwa Msaji kule Mbeya, Msaji Moses Ndula yupo, atanipokea. Kuna hoteli tu nitafikia nzuri, nasikia na hoteli nzuri, nitafika vizuri. Kwa hiyo sina pressure yoyote, nitakuwa na Victor Moses Ndula, ndugu yake na Msaji Moses Ndula. Kwa hiyo kakaangu, nachoambia tu wana Simba, tuendeleze dua, yani dua ndio kila kitu. Kwa mfano kama leo mimi nimetoka zangu asubuhi na mapema kwenye ibada, maana leo sisi ni Wakatoliki RC. Kwa leo kuna ile wawata wa mama Katoliki wale miaka ya 50 na nini, kwa hiyo wanakutana na Mama Samia Science Suluhu pale Lupaso. Kwanza nashukuru tayari anaenda kupiga piga dua dua fulani katika uwanja wetu ule pale wa Lupaso. Kwa Kwa sisi wengine kidogo ndo kama hivi Mavala tulichelewa chelewa kwenda kule, maana ratiba yangu kidogo iligonga, na baada ya kutoka chachi pale mapema nikaenda gereza la Keko kuangalia mahabusu wawili watatu. So unajua pale lazima utembelee mahabusu, ukatazwi. Wewe ukifika pale unanunulia bidhaa, bwana mimi nimekuja kuona mahabusu, ndio hiyo kitu nimemaliza vizuri. Kwa hiyo nategemea mimi kwenda Mbeya vizuri kabisa na wanangu wekundu wa Chalinze wale wakina Dizo wakina Bigi, sina pressure yoyote na kina Budi Nguli, tutakutana hapo kakaangu. Najua wewe siwezi kukukosa Mbeya Mavala.
Sawa sawa. Unafikiri ni nini ambacho kinawatia kiburi sana Yanga kwamba hasa kwenye kikosi chao ni kama wanajiamini sana kwamba wanachukua ubingwa, klabu bingwa atasonga mbele? Unadhani kwa nini? Kwa sababu ya usajili wa kina Aziz Ki au kuna kitu kingine zaidi ambacho nyinyi labda mnafeli msimu huu?
Yote kwa yote wale ni watani wangu. Unajua mtu anapokuwa anawekea nia, naye Mwenyezi Mungu naye anataka. Wao wanajiwekeaga sana nia kama hiyo, lakini mbele ya safari, je, kikosi cha kufika huko mbele wanacho?
Si kile cha kina Ziki, Lucas Milioni, Ziki yule, akina Mayele, Bigirimana, Lomalisa
Da. Kaka, sijakataa wamewasajili.
na Mdaka Mishale yule usimsahau.
Kuna kusajili wachezaji na kupata mafanikio na kutokupata mafanikio. Sisi ukiangalia mpaka sasa hivi tushawini.
Sehemu gani?
Tushawini. Kwa mfano ukiangalia mzungu wetu tayari ana goli moja.
Mzungu.
Tayari ana goli moja. Usajili wake mzungu, ukija ukiangalia wale Aziz Ki ana goli ngapi
Bado hajafunga.
mpaka leo hii? Na ndio mchezaji pekee katika klabu yao wametumia hela nyingi, hawajalala mpaka saa 9 usiku wako macho.
Lakini anaupiga mwingi.
Kaka, swala la kuupiga mingi mpira watu mara nyingi ndio maana kutoa ball position si ngapi kwa ngapi, lakini huku tayari ushapasuka. Nachotaka tu mimi ninachowaambia watani, haya mashindano ya kimataifa kila mtu apate matokeo mazuri, heshima yetu nayo iwepo kule juu. Sio mambo kila mwaka sisi tutakuwa tunawabeba tu tunawabeba tunawabeba. Hii bwana, si ndo kama hivi tuma pointi yetu yanakuwa mengi yale, kana kwamba ndo tunakuwa tunabeba timu kama 4.
Mnabebaje sasa mzee hapa Siberia?
Kwanza mimi nimefarijika wao walipopata matokeo kama vile kidogo, na sisi tunakuwa wanatupunguzia ule mzigo mkubwa. Sasa kila siku mtu unakuwa, ndio maana mimi nakuaga na
Kwa hiyo ulifurahi. Wao punguze mzigo.
ndio maana yake wapunguze mzigo. Ndio maana anachoambia kaka, watu wanashindwa kuelewa. Sisi Simba uwekezaji wetu katika timu yetu na wachezaji tulioleta, tumepoint wachezaji. Unajua nikwambie ninyi kwa mfano nyinyi baadhi waandishi wa habari, hata si Simba sisi tumekoseni nini? Kama juzi hapa mmekurupuka karibu wote. Mgunda ana cheti. Wote maskini ya Mungu. Mgunda mnamjua, hamna hata mmoja aliyompigia kwa maelezo hata yeye mwenyewe. Yani wote alafu nilikuwa nawaamini wengi, kumbe wale naoamini hamna lolote. Hata kasema sasa waandishi wa habari hawa imekuwa kuwa vipi? Matokeo yake hao wote kila mtu alikuwa Mgunda ana cheti, Mgunda sikukaa jukwani.
Ndugu yako ndo alianzisha ile, ndugu yako Manara ile.
Yule mimi yule kwenye mpira hayupo siku nyingi. Yule kasha
Instagram kwa sana anapokichafua kule.
ndio sasa unafikia atapata riziki wapi tena? Kule huku tena hayupo. Karia alienda kwenye kambi kwenda kuwapa morali na nini. Unajua nikwambie ni mpira wa Tanzania yetu mwenyewe ni Wallace Karia. Wallace Karia hana baya. Kwangu mimi hana baya na kwao hana baya. Isipokuwa anataka kulazimishwa tu aonekane kwamba mbaya hivi na hivi, hapana. Karia ameenda kwenye kambi yao vizuri. Jana wamepata matokeo. Pale Karia kwa hujumu. Ukiandaa timu yako vizuri na wachezaji wako vizuri na nyenyewe mkikaa vizuri mnapata matokeo. Maneno maneno ya pembeni pembeni, Karia sio anatujumu, Karia TFF anatujumu. Waachane nayo kitu, wacheze mpira. Mpira ujue kaka unachezwa hadharani au ucheze chumbani, watu wakasema labda wanajificha na nini. Kila mtu anaona timu yao mapungufu yako wapi. Jana nimeona mechi imeisha, wamepata goli 4, wametoka uwanjani hawajashangilia. Wewe unafikiri kwa nini? Hawajalizika hata kidogo na kiwango kilichoonyeshwa na timu yao na wachezaji wao. Ndio hicho. Lakini sisi Simba Sports hata kama jana nafikiri tumeshinda, nafikiri umeona goli tulizoshinda zile goli 2 safi tena ugenini. Lakini wachezaji wangu na wapenzi na wanachama wote wametoka uwanjani mpaka huko mitaani kote, watu wote walikuwa wanashangilia. Ndio mpira jinsi ulivyo kakaangu Mavala.
Bwana, sisi tukushukuru sana. Bwana, yule rafiki yako kwenye ndege yule bwana, umemwambia atafika saa ngapi?
Yeye aliniambia anaingia yeye nitakutana naye Jumatatu kesho, ndo anatua kesho, anatoka Tokyo Japan.
Mtakutana lini? Mtakutana lini?
Rafiki yangu kipenzi.
Bwana Simba.
Yani yule katika wale wana Simba wale makomando wa zamani wa Simba Sports. Yule katika wale miaka 80 na kitu. Unajua zamani pale uwanjani sasa hivi simezoea mipira mingi mingi. Sasa huyu ndo katika wale wa zamani, zamani kulikuwa kuna mpira ilikuwa miwili kama sio miwili mmoja yeye moja ile hadi samaki wale sio wakubwa wakubwa wetu.
Kama sio miwili mmoja ulikuwa unalindwa pale shamba la bibi, mpira ulikuwa unalindwa. Kesho ndo mechi. Kama leo si Ijumaa, mechi si Jumamosi. Usiku wa leo watu wanalinda makomando wa Simba na makomando wa Yanga. Yeye alikuwa mmoja hapo wa komando wa Simba Sports, alikuwa anatokea tawi la Simba Sports Buguruni. Haji Abdalla wewe ni mwana Simba long time. Benchi za kukalia sasa hivi si benchi za ufundi zile mnakuta pale mabenchi ya ufundi. Yeye alibeba benchi kutoka klabu ya Simba pale Msimbazi mpaka shamba la bibi, alibeba kichwani kwake benchi letu la ufundi likalie hizo benchi. Wewe unafanya mtu mdogo katika Simba Sports huyo. Anaingia kesho kutoka Tokyo Japani hapo Haji Abdalla, hana baya kwangu. Kesho mimi tena kama Mjapani tena. Na, kama Mjapani naanza kujifundisha hu ha hi. Kama Mjapani sina pressure na yote. Anaingia mwanangu Mjepu tena, Haji Abdalla Mjepu anaingia kesho Tanzania. Anaingia nampokea vizuri hivi na hivi, na mimi kesho kutwa Mtondogoo Grand Care Mbeya hapo sina baya kwenda kushangaa, naenda kushangilia Prison, lazima tumuue. Hatuamini.
Bana, malizia na msemo wako bana.
Kama kawaida sina mengi kivile. Usiuzalau mkono, kijiko unanunua kakaangu.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja.